Ambapo leo kikosi cha Valantia Zanzibar, maafisa na wapiganaji wa kikosi hicho watafanya usafi maeneo mbalimbali ambayo yapo katika jiji letu la Zanzibar, lengo na madhumuni kuweza kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya KVZ Day, ambapo kilele hicho kitaweza kufanyika siku ya tarehe 18 katika uwanja wa Mao Zedong. Tukumbuke kwamba kikosi cha Valantia Zanzibar tokea kianzishwe kwake kinatimiza miaka 20 sasa kutoka mwaka 2004. Upo nami Abdulatifu wa habari na picha, tutaweza kuoneshea eneo hili moja kwa moja.
Historia yake Valantia chombo cha kujitolea, mwaka 57 iliasisiwa, kabla ya uhuru Karume kaamua. Dhumuni la kuundwa Valantia yetu, kupinga ukandamizaji wa wale wakoloni, iliundwa kwa siri chini ya jemedari. Badala mapinduzi, Karume katangaza, akatoa jukumu kutenda tumeweza, askari wa chama tukalitekeleza. Tarehe 18 mwezi wa 8 2004 limetangazwa jeshi hili. Mheshimiwa Amani Abeid Karume kaunda sheria tena akaisaini, kutoka kujitolea kwenda kwenye uajiri, na ofisi za kisasa na kambi mbalimbali, maposho na mishahara na dhamana ya ulinzi. Hongera kamanda mkuu hapa visiwani, na baraza la wazee Valantia wa zamani. Maendeleo mazuri hapa kikosini, tudumishe ulinzi na amani hapa nchini.
Kwa niaba ya uongozi na wapiganaji wa kikosi cha Valantia Zanzibar tumeleta msaada kwa ndugu zetu, lakini lengo hasa ni kuadhimisha miaka 20 ya kikosi cha KVZ toka kuasisiwa kwake. Kwa ufahamu tu kwamba tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2004 Mheshimiwa Amani Abeid Amani Karume alitia saini ukithibitisha rasmi KVZ kwa moja ya idara maalum za SMZ ama moja ya vikosi vyake vitano vya SMZ. Kwa hivyo kila mwaka tunapofika tarehe 18 mwezi wa 8 huwa tunafanya shughuli mbalimbali, na nafikiri kwa kumbukumbu yangu hapa sio mara ya kwanza kuja kufanya shughuli kama hii, japokuwa inawezekana pengine haikuwa kubwa sana kama hii, lakini hii tumefanya iko very high profile kulingana na kwamba tumetimiza miaka 20, ni miaka ya mtu mzima kabisa. Kwa hivyo tumeona ni busara tuje kwanza tujumuike na wenzetu kuja kufanya usafi pamoja na kutoa sadaka kwa ndugu zetu. Japokuwa tunaendelea kwa sababu tarehe 18 ndio kilele chake ambacho kitafanyika uwanja wa Mau, na kama haitawakwaza basi tunaweza tukaleta hata barua mwaliko katika kilele chetu cha tarehe 18, tukiwa hujumuika pamoja pale, kuna shamra shamra za hapa na pale kuhitimisha hiyo miaka 20 ya KVZ. Baada ya kusema hayo, naomba tumpokee hicho kidogo ambacho tumekileta kwa niaba ya wapiganaji na viongozi wa KVZ na wizara kwa ujumla.
Tunatoa neno la shukurani kwa wenzetu kwa kuja kushirikiana nasi, kwani ni kitu ambacho tumefarajika sana kwa wagonjwa wetu, kwa sababu mara nyingi wagonjwa wetu unaona kule wakiangalia kama hivi, na wao wanaona kwamba na sisi tunajaliwa. Na hususan katika magonjwa ya afya ya akili, kwa sababu mara nyingi wagonjwa wote huwa mara nyingi wanakuwa kuna kile kitu kinaitwa unyanyapaa, na hasa kwenye tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hivyo Kama uongozi wa hospitali tunatoa neno la shukurani kwa kuja kushirikiana nasi kwa mchango wenu. Yaani kwetu sisi ni mchango mkubwa sana, na hasa ni hususan kwa wagonjwa wetu. Kwa hivyo na sisi tuko pamoja katika hicho kilele cha kuadhimisha hayo maadhimio ya miaka 20 ya KVZ. Kwa hivyo nahisi kwamba na hii tunatoa mfano uwe, manake ni mfano kwa vikosi vingine au kwa watu wengine kuja kama hivi kushirikiana kuwa pamoja na wagonjwa wetu. Asanteni sana.
Kwanza tumeshukuru sana kikosi chetu hichi kwa kuja kutuona kwamba kuna haja ya kuja hapa angalau kufanya usafi kidogo kwa mazingira. Sisi kama sisi kwa kweli tumefurahi sana, na kiujumla tunakaribisha hata vikosi wengine kufanya kazi kama hizi. Ni kazi za kijamii, ni kazi za kujitolea, na hii inaonyesha kwamba ile mahusiano yetu sisi na hivi vikosi kwamba yanakuwa karibu. Kwa hivyo sisi kama serikali na wizara tunakuwa appreciated kuona kwamba vitu vinaenda kama hivi na tunasaidiana katika jamii. Tuwe na tabia kwamba kuona kwamba vikosi vyetu hivi viko kwa ajili yetu sisi na sisi tuko kwa ajili yao. Kwa hivyo wao wanatoa huduma kwetu, lakini na sisi pia tunapaswa kuzichukua hizo huduma na kuzitumia. Kwa siku ya leo hapa tumepewa niseme labda kama zawadi au ni msaada ambao huu pia utaenda kutumika kwa watoto wetu hawa, na vile vile tunakaribisha wengine wote wale ambao watakuwa tayari kwenye nyacho waje waone wazee wetu na pia kuwaona katika vituo vyetu hawa. Kuna watoto hapa ambao ni mayatima, kuna wengine wamefiliwa na wazee, kuna wengine pia vile vile wamepotea, wameokotwa, wapo katika mazingira tofauti. Kwa hivyo pia tunawaambia labda na jamii nyingine pia kuja kutembelea kuona mazingira ya watoto kama hawa wanaishi vipi, na wao pia wanahitaji furaha. Kwa hivyo tunawakaribisha waje watembee ili waone kwamba serikali inafanya jitihada yake kuona kwamba yale ustawi wa watoto, ustawi wa jamii, ustawi wa wazee kwamba unafikia katika hatua ile serikali ambayo imejipangia.
Si wazee, wacha kazi zenu, mkaja mkuwaona wazee hapa kituo cha wazee, mkaona hapana, leo twende kwa wazee wetu sebuleni tukawaone, tukawape zawadi zetu, tukafanye usafi kwa wazee wetu. Na sisi tunakushukuruni sana sana sana, mzidi kuendelea na kazi zenu. Mwenyezi Mungu akuwekeni salama, mwende zenu salama.
Tumeweza kumshuhudia mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Luteni Kanali Juma Shamhuna jinsi alivyoweza kutoa mswada kwa wagonjwa wa akili ambao wapo Kidongo Chekundu, lakini pia tumeweza kushuhudia watoto mayatima ambao wanaishi mazizini jinsi alivyoweza kupewa msaada, na wao tumeweza kuwasikia furaha yao jinsi walivyoweza kuizungumzia. Ulikuwa nami Abdulatifu wa Habari na Picha, KVZ.